Kenya imekuwa ikitegemea ufadhili wa mabilioni ya pesa kwa programu za afya nchini, fedha kutoka kwa serikali ya Kenya, hazina ya kimataifa na ile ya PEPFAR kupitia shirika la misaada la Marekani USAID zikitumika sana kwa masuala ya ugonjwa wa ukimwi.
So we agree that for these particular months, we will ask our suppliers to deliver the drugs from the government, and then we have a different time that we also request the ones from USAID to be delivered and for Global Fund. So these agreements are usually drawn at the beginning of the year. So it is a commitment that is there. It is not by chance. We usually know who is going to provide the drugs when, and we have a monthly meeting with the donors and everybody on the table.
Shirika la usaidizi wa Marekani USAID lilikuwa limeahidi shilingi bilioni 7.5 mwaka huu za kununua bidhaa na dawa za kupambana na virusi vya HIV ambazo zingesaidia nchi kwa miaka 5. Lakini licha ya serikali ya Kenya kuwa na maelewano kuwa shehena hiyo ingeingizwa nchini kupitia mradi wa dawa wa KEMSA baada ya mfumo huo kuongezewa muda hadi mwezi Aprili mwaka huu, shirika la USAID liliamua kusafirisha shehena hiyo kupitia kampuni ya kibinafsi Chemonics International, mizigo hiyo ikiwasili mwezi Januari badala ya mwezi Oktoba mwaka jana.
But being asked to provide for this private company, you have to provide for them the data. On one hand, we have the Data Protection Act. On the other hand, you have a donor who is demanding, give me the data for all the specific facilities and the people living with HIV for me to be able to distribute the drugs by myself. So we are finding ourselves into not only introducing new legal barriers, but also introducing issues that are not systematic.
Kupitia uchunguzi wa hazina ya kimataifa wa mwaka huu, kampuni hiyo kupitia Zenith Carex, ambayo ni kampuni ndogo walioipa kandarasi nchini Nigeria, ilikosa kuwajibika vilivyo na kusababisha ufujaji wa dola milioni 3 za hazina hiyo kwa kuongeza idadi za fedha zilizotumika kwa usafirishaji wa bidhaa za afya nchini Nigeria.
So that is why every country now, entire world, the one place they are investing in is their supply chain system management. They could have valid concerns, and this is the money that is coming from the American taxpayer. And of course, we have responded and said we have no problem, you can come and escort the drugs. But these concerns need to be formalized.
Kufikia sasa, Kenya inatarajia shehena ya dawa kuwasili humu nchini tarehe 18 mwezi Aprili, huku hiyo nyingine ikisubiriwa katikati ya mwezi Mei.
So one of the things we have done so far is to draw a cabinet memo to bring to the attention on the need to provide an emergency grant for the procurement of those drugs. What we are worried about is whereby we start even being forced to change the law for specific donors. Today we change for America. Tomorrow are we going to change for British?
Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.